Mkurugenzi wa shule za Hazina International Schools zilizopo Dar es Salaam anapenda kuwatangazia wazazi na walezi nafasi za masomo kwa watoto katika muhula wa masomo wa mwaka 2021-2022. Mkurugenzi anawatangazia nafasi za nursery darasa la kwanza na nafasi za kuhamia kwa watoto wa darasa la pili hadi darasa la sita zipo. Hazina International Schools kitaaluma zinafanya vizuri sana kuanzia kiwilaya, kimkoa hadi kitaifa. Mzazi, fanya uamuzi sasa wa kumleta mwanao katika shule bora. Nafasi ni chache. Shule za Hazina zina mazingira bora kabisa kwa elimu ya mtoto wako. Huduma atakazopata mwanao ni pamoja na usafiri, chakula na elimu iliyo bora kabisa. Mzazi, mlezi, acha kuhangaika kipindi hiki kumtafutia mwanao shule, mlete Hazina International School. Kumbuka, urithi bora na sahihi kwa mwanao ni elimu bora na sio bora elimu. Hazina Schools ndiyo chaguo sahihi kwa mwanao katika hazina ya elimu. Wanapatikana Magomeni Moroko, njia panda kuelekea Sinza na Bunju A. Jumatatu hadi Jumamosi interview itakuwepo. Pia mabweni yapo. Kwa mawasiliano piga simu 0716 999 822 na 0719 60 00 05.
Mtazamaji wa Shutikali TV, sisi tumeshafika hapa bandarini kwa ajili ya mapokezi ya Yanga Sports Club ambao wanakuja katika kisiwa hiki cha Zanzibar kwa ajili ya michuano ya Mapinduzi Cup ambapo inafanyika Januari hii, na michuano hii inafanyika kila mwaka mwezi wa kwanza kwa ajili ya kuenzi mapinduzi ya Zanzibar. Na sisi Shutikali TV tuko hapa kwa ajili ya kupokea Yanga, wana nini cha kuongea, wana nini cha kusema juu ya michuano hii, wamejipangaje kutetea kombe hili ambalo mwaka jana walichukua mbele ya mtani wao wa jadi, au walicheza mpaka kafika dakika 90 zikaisha, wakaenda mpaka hatua ya matuta ndipo wakaweza kuibuka na ushindi huu. Yanga imefanya usajili mzuri, kila timu imefanya usajili mzuri kwa ajili ya michuano hii. Kwa hiyo tutashuhudia makubwa sana kutoka katika vilabu hivi. Tanzania bara kuna vilabu vinne ambavyo vinashiriki, kuna Yanga, kuna Azam, kuna Simba pamoja na Namungo. Namungo akiwa ameshashinda, lakini kama unavyoona boti ambayo imebeba wachezaji wa Yanga Sports Club ndio hiyo inawasili katika kisiwa hiki cha Zanzibar, na hapa ni bandarini. Shutikali TV kama unavyoona hiyo ndio boti ambayo imebeba wachezaji wa Yanga, viongozi pamoja na benchi zima la ufundi la Yanga Sports Club likiwa linawasili katika kisiwa hiki cha Zanzibar kwa ajili ya michuano ya Mapinduzi Cup. Yanga wana wachezaji wapya, tumeshuhudia akisajiliwa golikipa Abu Twalib Msheri akitokea Mtibwa Sugar, lakini pia kuna Dennis Nkane ambaye anatokea Biashara United pia amesajiliwa na kikosi hiki cha Yanga Sports Club, ameshajiunga na wananchi. Lakini kumbuka tu Msheri alicheza mechi moja dhidi ya Dodoma Jiji na Yanga katika mechi hiyo iliibuka na ushindi wa goli 4-0. Kwa hiyo tutegemee makubwa katika michuano hii ya Mapinduzi Cup. Kumbuka tu Azam pia leo wanashuka dimbani kucheza katika michuano hii. Simba wameshawasili toka jana, lakini leo tunashuhudia Yanga wakiwasili katika bandari hii ya Zanzibar kwa ajili ya michuano ya Mapinduzi Cup. Mimi ni Zaina Mohamed, kwenye kamera ni Hatib Shutikali TV. Kama unavyoona hao ndio wachezaji wa Yanga Sports Club wakiwa wamewasili katika bandari hii ya Zanzibar kwa ajili ya michuano ya Mapinduzi Cup ambayo inafanyika hapa katika mji wa Zanzibar. Na yote hayo ni kwa ajili ya mechi yao pia ya kesho ambako wao wanaenda kucheza siku ya kesho Jumatano dhidi ya Taifa Jang'ombe majira ya saa 2:15. Yakuba Sonyi ni mmoja wa wachezaji ambao wamejiunga na kikosi cha Yanga. Tutegemee kwamba huenda mwalimu akamwanzisha kwa sababu ni mmoja wa wachezaji ambao wamekosekana sana katika na kikosi cha mwalimu kutokana na majeraha ambayo alikuwa nayo. Tukumbuke kwamba alienda kule Tunisia kwa ajili ya matibabu, lakini amerejea nchini na tayari na yeye ameshajiunga na timu ya Nzima ya Yanga kwa ajili ya michuano hii ya Mapinduzi Cup. Huyo anayeshuka hapo ni mzee wa kuwajaza Heritier Makambo, kuna Paul Godfrey Boxer, wote hao ni baadhi ya wachezaji walioambatana na viongozi kwa ajili ya kuja kushiriki katika michuano hii ya Mapinduzi. Mwaka jana kumbuka tu Yanga ndio walikuwa washindi wa kombe hili wakichukua mbele ya Simba baada ya kwenda mpaka kwenye mikwaju ya penalty, ikaamua nani aondoke na kombe hilo, na Yanga ndiyo aliondoka na kombe hilo. Wachezaji pamoja na viongozi wa Yanga wote wamewasili katika kisiwa hiki cha Zanzibar ni kwa ajili tu ya michuano, na wao wenyewe wakiwa mabingwa wa msimu uliopita. Na hapa kama unavyoona ni kombe hilo la Yanga wameamua waje nalo pia. Pamoja na viongozi pamoja na wachezaji wanasalimiana baada ya kuwasili hapa, wanapeana hai wakiwa wamewasili katika kisiwa hiki cha Zanzibar kwa ajili ya michuano ya Mapinduzi. Yanga wao ndio walikuwa washindi wa msimu uliopita, wakaona haina shida wao kuja na kombe lao, wamekuja nalo tena kudhihirisha kwamba wanalitaka kombe hili kwa mara nyingine tena. Wameamua kuja nalo kuwaonyesha wachezaji bado wanawasili, wanashuka wakiwa wameungana na timu nzima ya Yanga, viongozi, wachezaji. Unaloliona hapo pia ni kombe ambalo walilichukua msimu uliopita, wakimaanisha kwamba bado wana hamu nalo, wanalitamani, wanasema kwamba wanalirudisha. Limeandikwa winner Mapinduzi Cup 2021 alikuwa Yanga Sports Club. Kwa hiyo hii ina maana kwamba bado wanalitaka, bado wanalihitaji, kama ilivyo dhamira yao kwamba wanasema wao wanachukua kila kikombe watakachoshiriki. Hao ni wachezaji wa Yanga wakiwa na viongozi pamoja na wachezaji pamoja na viongozi wengine.
Zima vipi?
Umejiandaje kwa ajili ya michuano ya Mapinduzi Cup? Kidogo tu.
Tumejiandaa vizuri
How are you?
How fine.